Niambie.
Mzuka mwingi.
Mimi niko okay nyie.
Unaona vazi lako leo umenyoosha mzee wangu.
Kama kawaida yangu nimenyoka. Yaani haya masuala ya suti bega hajawahi kukosea.
Okay. Kuna siku moja ulivaa suti kama ime over mkono, ilikuwa kama imepita, watu walikusema sana.
Hamna kitu kama hicho. Sijawahi kukosea. Suti bega hoja kukosea kwa sababu yeye ndio designer wangu.
Okay. Okay, leo ni siku ya mtoto wa Irene Uwoya na of course wewe na Irene Uwoya na ushikaji sana. Chochote cha kumuongelea, kumwambia Irene Uwoya?
Irene Uwoya akafanya kitu kizuri kwa sababu mimi kama mzazi, kwa hichi alichokifanya kwa mtu yoyote kwa mwanaye lazima afanye kitu kama hicho, kwa sababu kila mzazi anatamani kuona mwanaye anakuwa na maadili ya dini. Kwa hiyo alichokifanya ni kitu kizuri, na ndio maana tumekusanyika hapa na wewe ukiwepo, tunamsupport na mtoto anafurahi. Sijui unanielewa, vitu kama hivyo.
Okay. Baadhi ya watu wamekuwa wakimshauri au wakimsema kwa jinsi ambavyo anamlea mtoto wake, wengine wamekuwa wakikosoa. Ukiwa kama rafiki wa Irene Uwoya na of course tumeona mkiwa mkizunguka sehemu mbalimbali, comment yako ni ipi?
Ukiwa una hela, ukiona mtu anafanya matumizi kwa mwanaye utasema anamdekeza mtoto. Siku zote mwenye hana hela akiona mtu anafanya matumizi kwa mtoto lazima akrai, inakuwa ni wivu. Sijui unanielewa. Hata wewe ukiwa na pesa lazima umdekeze mwanao, na ukimdekeza sana watu watakomplain, na wanao complain siku zote hawana pesa. Ukiwa na pesa lazima mtoto enjoy maisha. Sijui unanielewa. Ukiwa huna mtoto hivyo lazima aende na wakati.
Okay. Naambiwa kwa haraka haraka hii shughuli haikuwa na mchango. Kwa jinsi ambavyo unaiona, labda ni pesa kiasi gani alikuwa ametumia Irene Uwoya?
Kuna toka mfahamu wa Irene Uwoya, kuna siku ashawahi kufanya shughuli kachangisha watu au akawapa watu kadi wamchangie, toka na mfahamu wa Irene Uwoya. Naomba ikumbukwe tu kwa sasa hivi kwa Tanzania yetu, star namba 1 wa kike ni Irene Uwoya.
Okay.
Before ilikuwa Wema Sepetu, sasa hivi amedrop kwa sababu tunaona anaposti hadi waganga. Sasa hivi amedrop, kashuka hadi Hamisa amechukua nafasi ya Wema.
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo Irene ni namba 1 kwa matumizi, kwa uzuri, kipesa, ustar, anaishi maisha ya kistar. Kwa hiyo usimfananishe bro.
Sasa Wema Sepetu kuhusu kuposti waganga, sasa amesema anawasaidia wafanyabiashara Aristote.
Anawasaidia?
Wafanyabiashara.
Anawasaidia kivipi? Kama anawasaidia sasa achukue pesa wagawie wafanye biashara. Anawasaidia vipi? Kwani anaposti bure? Anapewa 50,000 50,000 anaposti. Huko ni kudrop.
Wema anagawa 50,000 50?
Kwa nini asipewe 50,000? Mimi na mwenyewe naposti waganga wanatoaga ni 50,000. Huko ni kudrop bro.
Okay.
Wema kipindi kile akitembea na gari kwenye buti kunajaa mabulungutu ya pesa. Sasa hivi bro, sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana bro, ni kitu unachokijua hicho.
Okay. Okay, tunajua kwa baadhi ya watu ambao tunamfahamu sisi ambao tunamuona Irene Uwoya nje ya kamera, tunajua kitu ambacho kinamuingizia pesa ni filamu. Na sasa hivi hatumuoni sana kwenye masuala ya filamu. Watu wanajiuliza sasa hizi show off ambazo anazifanya kwenye mitandao, pesa anatolea wapi?
Irene Uwoya filamu inampa pesa. Irene Uwoya ni mfanyabiashara, na ikumbuke kama Irene Uwoya ni familia bora. Baba mama ni familia bora. Alafu isitoshe Irene Uwoya ni mzuri. Hata akiwa na boyfriend kwa kumpa pesa, unampa pesa yani inakuwa ikuumi kwa sababu mwenyewe unaona ni piskali piskali kabisa. Kwa hiyo matumizi ya pesa ya Irene Uwoya yanamfaa.
Okay.
Yes.
Okay, moja kitu ambacho kinaongelewa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na DIAMONDPLATNUMZ, baadhi ya watu kutokuwa na tunasemaje na support kwake. Na moja watu ambao haonyeshi kabisa support kwa Diamond ni Mwijaku ambaye amekuwa akimpigania Burna Boy. Comment yako kuhusiana na Mwijaku kupambania upande wa Burna Boy ni ipi?
Naomba labda niwaambie kitu kimoja. Mwijaku sio kama namchukia Diamond. Huwa mimi naongea na Mwijaku. Mwijaku amchukii Diamond hata kidogo. Mwijaku anamkubali Diamond. Nafsi yake mwenyewe inamsuta kama Diamond ndio namba 1, anajua anachokifanya Mwijaku lazima atafute attention kupitia Diamond. Usipochukua attention kupitia Diamond, utachukua kwa nani tena?
Okay.
Sijui unanielewa? Na usikute Mwijaku mwenyewe atampigia Diamond kura.
Okay.
Sijui unanielewa ninachomaanisha? Kwa hiyo anachokifanya ni attention tu. Sio kama Mwijaku wanabifu na Diamond, no. Anamkubali na anajua.
Wewe alikwambia maneno?
Bro, mimi nakwambia wewe nakaa na Mwijaku. Mwijaku mwenyewe anakuambia sitaki kuongea sana. Bro, Diamond Simba atabaki kuwa Simba, lakini ninachokifanya mwenyewe natafuta ugali wangu. Sio kama Mwijaku anamchukia Diamond, hapana. Mwijaku ana tatizo. Ingekuwa anamchukia Diamond yani ule kutoka kabisa kutoka moyoni, mimi mwenyewe nisingekuwa karibu na Mwijaku.
Okay.
Niko karibu naye kwa sababu naongea naye kwa sababu najua kabisa anachokifanya ni maigizo tu, ni kutafuta attention, maisha yake afanye nini yaende.
Okay.
Diamond ni daraja bro ya watu wengi.
Okay. Ile gari ya Diamond naambiwa ni gari amenunua ni second hand kama ya mtumba hivi, baadhi ya watu ambao wanasema. Na of course mmoja wao ni H Baba amekuwa akiponda sana gari ya Diamond.
Yeah. Hiyo watu wanaongea. Nataka nikwambie tu labda nyingine iko bandarini 0 kilomita kama ile.
Ile ni 0 kilomita ile.
Iliyopo bandarini 0 kilomita, 0 kilomita. Alafu hiyo ikifika bado kuna kuja Rolls Royce. Aristote.
Hii gari sasa hivi inaitwaje?
Tutawakomesha sana bro. Eh?
Hii gari sasa hivi ya Diamond.
Wewe unajua inaitwaje?
Nimekuuliza.
Nakuuliza wewe mwandishi wa habari. Hata jina mwenyewe ulijui.
Mimi sijui, ndio maana nimekuuliza.
Magari unayajua?
Ndio maana nimekuuliza.
Eh? Kaldaki.
Kadi?
Kaldaki.
Kalidaki.
Eh.
Kadi?
Kaldaki.
Kalidaki.
Kaldaki.
Wa majirani nimesikia ya gari hiyo.
Kaldaki. Na mimi najua hapo kwenye Kaldaki hapo ndio itaenda mjini Kaldaki, Kaldaki.
Kali?
Aristote. Okay. Nimemaliza bro.
Sasa lakini Aristote, kumekuwa na ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa ni msanii pekee ambaye ana mafanikio makubwa sana. Lakini mafanikio ya Diamond Platnumz yamekuwa yakipingwa sana na baadhi ya watu. Inakuwaje hii?
Wanaompinga Diamond mafanikio yake wanakuwa wanaongea no sense, wanakuwa na upungufu wa akili. Kwa mtu mwenye akili timamu, kwa mtu mwenye yuko smart, anajua kabisa kama Diamond ndio anatuwakilisha kama nchi, Diamond ndio anatuwakilisha kama Bongo Flava, Diamond muziki wake ndio unaenda mbali, hawezi kumpinga. Naye mpinga anakuwa na lake jambo. Labda nikueleweshe tu hivi.
Sawa sawa, basi haina shida bwana Aristote.
Karibu kwenye Bongo Flava.
Umetisha. Ganga. Aristote anasema anachukua 50,000 tu. Kwako ikoje hii? Comment yako ni ipi?
Kwa mtu kama Wema Sepetu kidogo hata mimi amenishangaza kwa sababu Wema ni mtu ndio tulikuwa tunajivunia kuwa naye kwamba kivutio cha nchi Wema Sepetu hivi. Ndio watasema kwamba Wema anatafuta hela, ndio utafutaji wa hela, lakini si kwa Wema Sepetu. Peji yake ni kubwa sana. Hakupaswa kufanya vile alivyofanya. Wema mshikaji wangu, ni muombe tu, nitumie fursa hii kumwomba aache anachokifanya. Wema anatakiwa sasa hivi apate mabrand makubwa makubwa yatangaze. Wema awepo pale, afanye utalii wa ndani ya nchi, wampe. Umeelewa vizuri? Wema sio la kutangaza waganga. Wema kawa kama mchambaji kweli. Ipendezi. Sio fair kabisa kwa Wema Sepetu.
Okay.
Na wengi watamdharau kwa kile anachokifanya. Japo anachukua ndio anasema kwamba anasaidia watu. Tusiseme kusaidia watu. Jamani, hapana.
Okay. Nimeona Aristote pia anasema Wema Sepetu amemtoa kwenye ile listi ya tatu bora kwa wasanii wa kike kibongo bongo, amemweka kwenye namba 3 kabisa. Wewe unamweka kwenye namba ngapi kabla hujaondoka?
Yeye atabaki Wema Sepetu, atabaki kuwa Wema Sepetu, ila tu anachokifanya aache. Basi. Vinene, umeelewa? Ndio aliniona na wasanii wengine wanavyoishi. Kwa hiyo huwezi kubato maisha ya mtu na mtu.
Labda Irene, okay, labda Irene amewahi kukudodosa kama yupo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano lazima mtoto mzuri kama yule mahusiano yako ni akose. Kwenye mahusiano
Okay, Juma, tulisikia kwamba unasema kwamba wewe sasa hivi unatarajia kuitwa mume wa mtu, na juzi kati tumeona Dida Shaibu ameweza kufunga ndoa. Tutarajie lini wewe sasa unakuwa mume wa mtu rasmi?
sina hata.